Ndiye anayekuchiti, hana anachopoteza kwenye mapenzi. Moyo butu umekufa ganzi, utabembeleza utamuenzi. Kazi bure, hana hisia na penzi. Yule alimpenda yule, na yule hakupendwa na yule, yule alipagawa na yule, hakukuwa na mapenzi vile vile. Jeraha, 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 jeraha.
Liwalo na liwe, lakini nitakupigania muda huu ili nilipe yale yote niliyokukosea. Najua nilikukosea sana, lakini naona kabisa haikuwa akili yangu, ila sitamlaumu Frida, nitajilaumu mwenyewe. Halo?
Njoo mapema uje uongee na huyu binti yako.
Sawa.
Mlilo, Shem, samahani, naomba usinichukulie vibaya kuhusu mkeo.
Mke wangu yupi?
Si mkeo Kishtobe?
Basi angekuwa ni mke wangu usingemtoa hapa nyumbani kwangu na kumpeleka kwa wanaume wengine. Si umemchukua hapa?
Mimi nimempeleka tu, wala sijamshawishi.
Mbona kama una panic sasa?
Wala sijapaniki, ila nilitaka ujue usinichukulie vibaya.
Yaani nimeanza kukuheshimu tangu siku ya kwanza nakutana na wewe. Kwa kilichobaki hapa naweka heshima. Hivi nyinyi wanawake uswahilini mnataka kitu gani labda? Kitu gani ambacho nyinyi mnachokihitaji sisi wanaume wa uswahilini tufanye? Sina kuuliza wewe. Mnahitaji tufanye kitu gani labda? Nakuuliza, mnataka sisi wanaume tufanye kitu gani? Yaani umemchukua mke wangu hapa, umempeleka kwa wanaume huko, alafu haitoshi unakuja hapa nyumbani kwangu kuja kunisanifu mimi. Wewe unanisanifu mimi wewe? Wewe nakuuliza unanisanifu mimi? Una haya wewe? Na ndio maana huolewi wewe. Na ndio maana upati mume wewe. Eti unakuja hapa eti nimekuja mimi simpeleki mke wako kwa mtu yoyote. Wewe koma.
Baba J, huyu mtoto mambo yote ya humu ndani ukapeleka shule. Ni sawa kweli?
Nitaongea naye.
Wewe tena ukae kimya. Usiniharibie mtoto.
Hivi wewe, nimekulea tangu utotoni. Nilikuharibu.
Bibi, tafadhali usitaki kunitibua ukaione hii nyumba chungu. Tafadhali sana.
Frida, mimi nadhani tungeongelea yaliyokuwa mbele yetu, sio kulumbana lumbana.
Baji, huyu mtoto mimi nimeongea naye sana. Mambo ya humu ndani na ugomvi wangu mimi na wewe hatuachie wenyewe. Kuna leo na kesho, tupo hatupo, atabaki na nani?
Ngoja nikwambie mwanangu Frida, kuna njia nyingi za kuweza kumuonya mtoto. Sio huyu unamtishia nitakuua, nitakuua, nitakuua. Hii haifai.
Hivi wewe mwanamke huwezi kunyamaza kimya? Una kipi mno cha kutengeneza familia yangu zaidi ya kubomoa?
Frida,
Chosha bana.
Tena naomba ukome. Na sio kukoma tu. Kuanzia leo sitaki ukanyage hapa. Sitaki uje ukanyage nyumbani kwangu. Mimi na wewe ukiniona pita kule, mimi nipite huku. Na kuchukia Kwa wanadamu mwingine yote anaanza kistobe alafu nakufuatia wewe, kwa sababu wewe ndio umeniharibia mwanamke wangu mimi. Sawa, yeye hana akili, lakini wewe ndio chanzo cha mwanamke wangu mimi kuharibika. Nisije nikakuona tena hapa. Tutagawana majengo mimi na wewe. Shenzi mkubwa wewe, na ndio maana uolewi, na hakuna mwanaume anaweza kuja kukuoa wewe. Utaendelea kufunga vitambaa hivyo mpaka basi, kama uko eda. Tena nisikuone kabisa unakanyaga hapa nyumbani kwangu mimi. Mimi ni mwanaume rijali wewe. Tena mimi ni mwanaume nilokamilika kabisa. Sikaondoka hapa, aondoke. Mimi maisha yangu yanaendelea. Nitaendelea na nitaishi, nitapata mwingine. Hey! I say.
Mama, huwezi kuwa na hiyo hekima unayoisema. Unasema una busara. Ni busara kweli kumweleza binti yangu mambo yangu? Unaeleza mambo yangu ya baba yake na ya Pilina yalikuwa yanamhusu nini? Na ulikuwa unamweleza ili iweje? Kwa hiyo unamweleza binti yangu ili anichukie, si ndio? Alafu sikiliza nikwambie mama, binadamu wote tunakosea, na ni kweli nilikosea, lakini katika hayo makosa ambayo nilikosea ndio yamekufikisha wewe unaishi leo uko hapa.
Bila shaka wewe ndio Mr. Eric. Tafadhali sana, naomba ongea na mkeo asiingilie mahusiano yangu. Yes, naongea na wewe. Tafadhali naomba niachie Ray wangu.
Jeraha,